Hurdle. Kudryavtsev.
Macho yote yaliangazia fainali ya mbio za mita 800, lakini mwanzo kulikuwa na fainali ya mbio za mita 400 kuruka vizuizi. Nicholas Bett aliwashangaza wengi kwa kushinda dhahabu ya kwanza kabisa kwa nchi ya Kenya kwenye mbio hizo. Alimaliza na muda wa sekunde 49.79 ambao ni muda bora zaidi mwaka huu.
Nikaona kwa mita kama nimebakisha mita 100, nikasema kama sasa niko mbele sitaiachilia, wacha niende for my best, na nikaona nimekuwa world champion title.
Dakika chache baadaye ilikuwa zamu ya Faith Chepngetich kwenye fainali ya mbio za mita 1500. Chepngetich aling'ang'ana na Genzebe Dibaba wa Ethiopia, lakini kasi ya mzunguko wa mwisho ikamlemea. Hata hivyo alimaliza wa pili na kushinda fedha ya tatu ya timu ya Kenya.
Watu unajua race ikiwa strong sana inabidi ukimbie na akili, uone kama mtu anakufuata na unaona mtu tena mwenye unajua ni world record holder, lakini tunasema tuogopi yeye, but alikuwa shape mzuri.
Na hatimaye wanariadha watatu wa timu ya Kenya wakajitosa uwanjani kwa fainali ya mbio za mita 800. David Rudisha aliongoza kuanzia mwanzo hadi mwisho akitwaa ubingwa na muda wa dakika 1 sekunde 45.84.
Nimewaenjoy namna gani? Nilichomeanga Olympic wakasema ni karibu nimalize hawa. Sasa ndio nimepeleka pole pole mzuri.
Adam Kszczot wa Poland alikuwa wa pili, naye Amel Tuka wa Bosnia na Herzegovina akamaliza watatu. Wakenya Ferguson Rotich na Alfred Kipketer walimaliza katika nafasi za 4 na 8. David Lekuta Rudisha anasema ya kwamba alikuwa anatarajia dhahabu siku hii ya leo, kwani alikuwa amejiandaa vilivyo kabla mashindano kuanza. Lakini kule nyumbani alikuwa anatarajia mgeni.
I'm expecting my second board this week, and I think coming back here was very important to me because the doctors say the due date was today, and today was my final, so I dedicate that medal to my second born child.
Michael Kinyi, Citizen Nipashe, katika uwanja wa The Bird's Nest, Beijing, China.
Sixth in the European final last year.